Dada yangu, unaitwa nani na umejiandaje katika shindano la siku ya leo? Amen. Na anasema ana uhakika wa kushinda na anaitwa Tutufe aka Tutu. Ana uhakika mkubwa kabisa. Na wewe dada, unaitwa nani na
Mwakalile baba. Yaani nimeshafika tayari.
Ushindi ni wa kwako.
Yaani kabisa
Umeshauchukua. Na ni washindani baadhi nimejaribu kuwauliza nanyi mmeshawasikia washindani wetu wako tayari kabisa na wamejiandaa vizuri na vyema kabisa. Na wakati huu nirejeshe mpira wangu kwa DJ mwenzangu Bibi DJ, unaweza ukauchukua huo.
Naupokea kama ifuatavyo na uweka kwenye himaya. Yes. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa, naitwa DJ. Nipende kufahamisha kwamba haya ni mashindano yetu ya CASFETA Search Season 1. Nadhani waona washindani wetu na pambo ambazo wamezitoa hapo nje. Na mimi leo kitachimbika hapa. Mwenyeji leo kitachimbika hapa.
Leo kutachimbika.
Leo kitachimbika hapa. Basi siko peke yangu. Siko peke yangu, niko na majaji wangu makini kabisa. Naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha majaji wangu. Tuko na Master J. Master J, simama tupigie mkono. Huyo ni Master J. Lakini pia tuko na Madam Rita. Madam Rita, karibu tupigie mkono. Huyo ndio Madam Rita. Lakini au kuna jaji nimesahau? Basi tuko pia na jaji wetu Salama. Salama aka Mzungu. Tuko naye pia, ni kama jaji. Lakini siwezi nikamsahau mtu ambaye anahurudisha kule nyuma ya mitambo, anaitwa DJ Ebei. Yes. Ndio. Sawa, DJ Ebei, asante. Asante studio. Basi pasipopoteza wakati, moja kwa moja naenda kumleta mshiriki wetu wa kwanza atuonyeshe kitu gani anaandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Pasipopoteza wakati, namleta mbele yako mshiriki nambari 001 on stage.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas.
Unajua mimi kwa jinsi nilivyokaa kwa miaka yangu 5 sijawahi kusikia mwimbaji mbaya kama wewe.
Moto nina akili za nyumbani, afu ndio ipo ndani yangu, yaani sawa jamani.
Basi napenda tu kuambia kwamba hongera. Unafanya biashara gani?
Nauza nyama.
Basi naomba uende kwenye kisima
Hapana, samahani, nilikuwa naomba nafasi nyingine.
ila karibu tena.
Naomba tu nibadilishe wimbo, naomba nibadilishe wimbo. Hapana, naomba tu nibadilishe wimbo. Naomba nibadilishe wimbo. Nimetokea mbali, yaani safari yote kusafiri kutoka Mwanza kwa Wapushi mpaka huku.
Karibu hii kwa nini natumia Kiswahili? Basi jaribu kutumia Kiswahili. Stage ni yako.
Yesu aliteswa msalabani, watu wateswa kishweza Petro dhambi, alikupenda kufia, watu wateswa kishweza.
Nadhani umeona mashindano jinsi yalivyo panachimbika.
Watu wa kibwagizo, studio naona kibwagizo.
Hivi Bi Petro yuko wapi? Bi Petro, kiatu, muda wa Injili. Amini amini nawaambieni, msisumbukie mambo ya dunia hii. Hivi Bi Yohana na Bi Yuda wako wapi? Kiatu, umbea. Wapendwa, umbea. Hivi hakuna aliye mkamilifu katika hii dunia. Kwa nini kuwasema Wagalilaya? Hivi na Bi Yuda naye yuko wapi? Bi Tomaso. Unasumbuka. Haya. Enyi kizazi cha Snapchat, TikTok na Twitter. Hakika hamtaingia urithi ufalme wa Mungu. Hamtaurithi ufalme wa Mungu kwa namna hii. Ee Baba wa mbinguni, ninaomba uwahurumie, uwarehemu kwa kuwa wajua walitendalo. Amen.
Hey, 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 hey. Ladies and gentlemen. Ha, hey. Nadhani umekiona kibwagizo. Hebu jaribu kupiga picha. Assume kama wanafunzi wa Yesu wangekuwa ni wadada. Hey. Ah, hey. Ah. Haya basi, pasipopoteza wakati, namleta mbele yako mshiriki wetu wa mwisho wa mashindano haya ya CASFETA Star Search. Mshiriki nambari 003 on stage.
Marahaba. Haleluya. Njoo. Tunasimama. Jisikie amani. Hebu pumua vizuri. Pumua kama uko mbinguni. Ndio. Sasa umekuja kufanya nini? Kuongea, kucheza?
Shalom.
Marahaba tena, tena na tena.
Nakuja tu kuimba, nakuja kwa upendo,
Ongea uhalisia. Imba.
Kila siku niwe karibu kifuani mwako Bwana, ili nisitengwe na wewe, niukose uzima. I just wanna be where you are, dwelling daily in your presence. My Lord, I don't wanna worship.
Nani? Hebu tuende kwenye Kiswahili kabla tujaendelea. Unajua inasuka tu na nini alafu kuna namna nafuata pakubwa. Najaribu kuchochea joto hapa kule. Hebu imba Kiswahili tuone.
Japo kila siku dunia yanifedhehesha, na mimi najua hutonikataa milele, naja kwako. Unitue
Umeimba na sisi ndio tunahitaji vipaji namna hiyo. Umeimba mpaka tunatamani tutubu tena, lakini kwa sababu mimi nimeokoka, hao wenzangu baadaye utawasalisha sana. Okay, umeokoka lakini chongo tu. Sasa umeimba, una sauti nzuri, una pitch nzuri, na namna tunavyokuangalia kweli unajua kazi ambayo Mungu amekuitia, si ndio? Lakini unajua kuimba, kila kitu unacho, namna ya kuchezea stage, namna ya kutumia hisia, hisia kali umetumia vizuri, lakini umekosa kitu kimoja. Unajua ni kitu gani? Haujui. Baba, unajua kitu gani Gloria? Utakuwa sasa kitu ambacho umekosa ni namba yangu ya simu tu. Hawezi kufika mbali, una shida, una shida. Namba ya simu. Sijaoa sasa. Unataka niende wapi? Mbinguni, nikaoe mbinguni.
Ipo kwa baba mchungaji.
Baba mchungaji? Ewa. Labda wenzangu waendelee.
Yaani umeimba vizuri, it was perfect. Sina nyongeza. Hongera sana. Kwa kweli umetuimpress sisi kama majaji. Kwa kweli umejua kutumia sauti yako vizuri. All you need ni kufanya training. Lakini kuna kitu ambacho unaweka sana majonjo, majonjo mengi sana. Punguza majonjo.
Acha wivu, acha wivu.
Lakini pia kufanya jamani, mimi sipendagi kusugarcoat kama nyinyi mnavyosugarcoat. Samahani. Mimi kama Salama, mimi hata kunichukia, I don't care.
Na mimi samahani usichukue.
Ila hongera sana, tukutane Jumatatu.
Mabibi na mabwana, basi huyo alikuwa ni mshiriki wetu wa mwisho wa mashindano haya ya CASFETA Star Search.
Haleluya.
Tulikuwa tunaonekana moja kwa moja kupitia channel yetu ya Divine Directions Online. Basi hiyo ndio ilikuwa, huo ndio ulikuwa mwisho wa season 1 ya hii Bongo Star Search. Basi nitawakaribisha majaji. Majaji watatuambia kwamba watatupa tathmini ya mashindano haya ya Bongo Star Search, lakini pia watatupa highlights ya season 2 ya hii Bongo Star Search. Karibu Madam Rita.
Hongereni washiriki wote, mchakato ulikuwa mzuri kwa kweli, wote mmejitahidi, lakini napenda kuambia kitu, uimbaji pia ni karama kama karama.
Kama nimefundisha mpaka naambia ameweza kucheza. Mwisho wangu na nini? Ameweza kucheza kazi nzuri. Basi nataka kitu kwa ajili ya risala. Na wengine wanabidi wakae. Au nasimama kweli? Nasimama sina nasema risala. Waambie wanataka wimbo wakae.
Fellowship Tanzania, CASFETA TAYOMI, Change the Life of the Youth to Change the World. Risala kwa mgeni rasmi. Mahafali ya 4 CASFETA TAYOMI UDSM MCHAS 2022. Yaliyomo: utangulizi, historia fupi ya tawi letu, malengo, mafanikio, changamoto, mapendekezo na hitimisho. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, waratibu, walezi, wazazi, wageni waalikwa na wanafunzi wote kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika kwako na kwa kutufikisha siku ya leo ambapo tunahitimu rasmi masomo yetu ya miaka mitatu tuliyoyaanza mwezi Septemba mwaka 2019. Haikuwa safari nyepesi kuhakikisha tunafanya vizuri katika masomo yetu huku tukimtumikia Mungu kwa bidii, kuhakikisha tunasimamia kusudi la Mungu katika chuo chetu na mazingira yanayotuzunguka. Ila Bwana ametusaidia katika yeye, hakika yeye ni Ebeneza. CASFETA TAYOMI ni mmoja wa wanafunzi waliookoka wenye imani ya Kipentekosti walio mashuleni, vyuo vya kati na vyuo vikuu nchini Tanzania. CASFETA TAYOMI UDSM MCHAS ilianzishwa tarehe 17 mwezi wa 10 2015 ikiwa na jumla ya wanafunzi wanachama 5, na sasa tawi letu lina jumla ya wanachama 120. Malengo ya tawi. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni malengo tulionayo katika tawi letu. Namba 1, kuihubiri Injili ya Yesu Kristo ndani ya chuo na maeneo yote yanayotuzunguka ili kujenga ufalme wa Mungu na kufanya mikutano ya Injili, yaani inreach and outreach. Ya pili, kufanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba na mtaa kwa mtaa. Ya tatu, kuhakikisha tawi linakuwa kiidadi na kiroho na wanachama wanapatiwa malezi bora katika misingi ya utakatifu, uaminifu, uadilifu, elimu, ubora na elimu, umoja na kuweza kusimamia masomo walionayo katika maisha yao kwa ujumla. Namba 4, kufanya ibada zenye uvuvio wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Kuhakikisha wanakasfeta wanafanya vizuri katika masomo yao ya darasani na kusoma neno la Mungu kwa bidii ili kuwa wawakili bora wa Yesu Kristo katika taaluma tusomeazo. Kuboresha uhusiano wetu kati ya makanisa yaliyo jirani na sisi na shirika zingine za kidini zilizopo ndani ya chuo chetu. Kufanya tamasha la kusifu na kuabudu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa kutufanikisha katika baadhi ya malengo yetu kama ifuatavyo. Injili. Tumefanikiwa kuwa na ushuhudiaji wa ndani ya chuo, yaani door to door, katika hosteli zetu mara 2, na jumla ya wanafunzi 6 walimkabidhi Yesu maisha yao. Tumefanikiwa kuyatembelea baadhi ya makanisa yaliyo karibu yetu na kushiriki kuhudumu katika ibada za makanisa husika, kufanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba na mtaa kwa mtaa baada ya ibada kuisha. Tumefanikiwa kufanya hivyo katika makanisa yafuatayo: Tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022 TAG ICC Iyunga Ikuti. Tarehe 20 mwezi wa 3 2022 CJAP Airport ya zamani. Tarehe 15 mwezi wa 5 2022 Wapo Mission Airport ya zamani. Tarehe 19 mwezi wa 6 2022 EAGT Sinai Iwambi. Jumla ya watu waliookoka kwenye makanisa yote tuliyowatembelea ni 21. Tumefanikiwa kufanya mkutano wa Injili wa siku 5 ulioanza tarehe 29 mwezi wa 6 2022 mpaka tarehe 3 mwezi wa 7 2022 uliofanyika wilayani Chunya katika kanisa la EAGT Sinjilili, ulioambatana na ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, na watu 44 walimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tumefanikiwa kununua madhabahu ya kioo kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wa Mungu wanaotuhudumia. Haya ni mafanikio. Fanikio la pili, malezi kwa wanachama wa tawi.
Tumefanikiwa kuandaa semina mbalimbali kama ifuatavyo: semina za elimu, semina za uinjilisti, semina za mahusiano, semina za maombi, semina za maadili, elimu na motisha na semina za mafundisho ya neno la Mungu. Tumefanikiwa kuwa na maombi ya mara kwa mara pamoja na maombi ya kufunga na kuomba masaa 12 na 24. Tumefanikiwa kuwa na mijadala ya pamoja baina yetu juu ya maadili mema, elimu na vipindi vya maswali na majibu. Tumefanikiwa kuwa na makanisa madogo madogo ndani ya tawi letu, yaani church groups, ambapo tunajifunza Biblia kwa ukaribu zaidi. Ibada ya uvuvio kwa Roho Mtakatifu. Tumefanikiwa kufanya ibada zenye ujazo wa Roho Mtakatifu zenye lengo la kuamsha na kuchochea huduma na karama ndani yetu. D. Tamasha. Tumefanikiwa kufanya tamasha la kusifu na kuabudu lililofanyika tarehe 22 mwezi wa 5 2022 katika kanisa la TAG MCC Ujenzi lililoenda kwa jina la Moment of Revival Season 1. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tulizokumbana nazo katika utumishi huu ni pamoja na ukosefu wa vyombo vya muziki kama power mixer, bass speaker, drums, mic za waya na zisizo na waya. Wanakasfeta baadhi kutohudhuria ibada, semina na maombi tawini, ukosefu wa pesa za kuwasaidia wanakasfeta hasa wanapokuwa na shida pamoja na magonjwa. Mkakati tulionao dhidi ya changamoto hizi: tumeanzisha mfuko wa tawi kwa ajili ya masaidiano pindi mwanakasfeta mwenzetu anapokuwa na shida yoyote ya kiuchumi. Ombi kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utusaidie katika matengenezo na manunuzi ya vyombo vya muziki ili vitusaidie katika ibada za tawini na kufanya mikutano ya Injili nje ya tawi. Drums 60,000, bass speaker 350,000, wireless microphone 200,000, jumla 610,000. Pendekezo kwa waagwa. Ndugu zetu wanakasfeta wote mnaobaki, tunawasihi na kuwaombea mwendelee kumtumikia Mungu na kuishi na kuishika imani ya Yesu Kristo katika utakatifu wote, uadilifu, elimu na umoja, hata kuja kwake Yesu Kristo ikiwa tu hai. Tunapenda kuwaachia kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 6 hadi wa 9. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako na kwa Mungu kwa kukubali maombi yetu ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali yetu ya 4 CASFETA Tawini UDSM MCHAS 2022. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa waratibu, walezi, wazazi na wageni waalikwa waliofika siku ya leo, wawakilishi wa shirika zingine zilizopo chuoni na wanakasfeta wote waliofanikisha mahafali hii. Risala hii imesomwa kwa niaba ya wahitimu wote wa mwaka 2022 na Nancy Kitambi pamoja na
Give it a